Kitu Murkomen amesema leo, very nice. Mungu ni mpoa sana. Amesema sisi we are on drugs. The Minister for Security anasema Kenyan youths have a mental problem. Kwa microphone jua ikiwaka, amesema we are on drugs na tumelewa. Those are youths who are unemployed, wenye hawajalipa school fees, hawajakula, wamefungiwa manyumba. We are on drugs. Haya, it is boiling very nicely. And mimi mtu asiseme ati Eric, hii ni kazi ya Mungu. Na wanasemanga ni watu wa Mungu, waende kwa church wasikie sauti ya Mungu. Mimi nilienda kujenga nyumba hapa hapa Turkana, wakaibomoa, but huku hii side ingine wanapeana 20 million to a church that offering yao ya Sunday is 8 million. What are we doing? Hiyo ni priority gani? Unapeana 20 million kwa church. Mimi nimefanya research yangu, on a given Sunday wako na 8 million. Kuna shule huko haina class, wanasoma kwa jua because there's a culture, ni Moi, ni hiyo Moizi, ni wazee, ni analog. Their brain, you cannot, that Bible nasema you cannot put new wine in old wine skin. They will never change. Na wataanza kucampaign, tunawajua, tunawangoja sana. Tukawa tuangalia hivi juu ya magari tunasema uongo, uongo, uongo. You know.
Omondi by saying this, that sisi ni mavijana wadogo na Murkomen amesema tunakunywa bangi mingi sana, ni mzuri sana. Najua akishajua hivyo, hiyo ni mzuri. So sisi na bangi zetu tunasema ya kwamba hatutaki maviongozi kama Murkomen wenye wanaongelesha tu watu wenye wanataka. Na hizi bangi zetu tunakunywa ndio mutaenda nayo nyumbani coming 2027. I feel whatever Eric Omondi feels. Eric Omondi amesikia uchungu jinsi mimi Oria nimesikia uchungu. So tumesikia uchungu wote. Kama kiongozi amewekwa kwa ofisi, Murkomen anasema ya kwamba sisi we are suffering on drugs. Me, since I was born, I've never taken even an alcohol. I've never even took a bhang. Sijawahi kunywa bangi, sijawahi kunywa pombe. Na yeye anakuja anasema tunalewa sana. So hizo bangi ni Murkomen ndiye anatuuzianga. Yeah, so government ulize Murkomen mahali inatoa hizo bangi. Yes, anatuuzianga hizo bangi. So maviongozi, wakati unaongea, jua unaongelesha wananchi. Usione tu eti wewe uko perfect, unaongea tu kwa kamera uonekane. Unaongelesha wananchi wenye wako na akili timamu. Unaona? Mimi vile unaniona hivi nakaa mtu wa bangi. Nakaa bangi. So mimi nataka kuambia watu wane wanakunywa bangi ni wakina Murkomen. Juu Murkomen ni kwanza ni mtu uneducational. Hajafanya hata, hakuna civil engineering yenye ako nayo, hakuna hata certificate ako nayo, ako tu na certificate ya 8. Ndio anawekwa nayo kwa hizo ofisi, wanakula pesa za Wakenya na kuongeza bibi. Hawezi kuwa na msichana moja, hajaoa kwanza. Then yeye mtu moja moja ndiye alisema amenunua saa ya 600,000, belt 200,000, viatu 100,000. Hizo ni pesa ngapi? Sio ni 1 million imeingia. Sasa wanatumia pesa za Wakenya vibaya, then anawaita wakunywa bangi. Wakenya wenye wako depressed, Wakenya wenye wako unemployed, unawaita wako wanakunywa bangi. So na bangi zetu hizi, bangi zetu zenye tunakunywa, tunasema ya kwamba Murkomen, we jua tu siku zako zinahesabika. Yes, na mtu alikuweka kwa ofisi ya kuita wananchi wanakunywa bangi. Unajua hakuna kitu mbaya kama mtu anasajorate tu kitu kwa mtu. Unasajorate tu vitu na unasema ili ufurahishe rais. Ona mtu kama nani, Oscar Sudi. Oscar Sudi sa PhD, PhD less. Ana PhD, ana certificate, yaani ana yoyote. Ule hakuna. Oscar Sudi hakuna, lakini unaona yeye ndiye anapanga State House.
Yeye ndiye anapanga maviongozi pale ma State House venye maviongozi wanafaa kusimama. So we are behind in terms of development because of such leaders. Such leaders that we have. You see, such leaders that we have. So tunaambia Murkomen ya kwamba muda yenu inasabika na imefika. Munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. And this is a strong warning to you. Never dare call us again wakunywa bangi. Hatukunywangi kwako, hatukunywangi na bibi yako, hatukunywangi hizo bangi na wewe. Nasikia? And these people, we will deal with you once and for all. The same feel that Eric Omondi feels wakati umetuita wakunywa bangi ndio the same feel mimi na feel. Na hizi hasira tutazisanya zote. Na wakati tutaziachilia kwenyu nyinyi maviongozi. Incompetent leaders. Incompetent leaders. Leaders with no ambition and a mission. They don't have at all. What they know is to corrupt, to corrupt, corrupt, corrupt people. So we want you to corrupt our money until mutoke kwa hiyo ofisi. Na wakati tumetoka tu kwa hiyo ofisi pap, tuko na nini? Tunatembea kwa hizo moteli zenye makubwa makubwa zenye mmejenga, mabasi yenye mmejenga. Tunatembea kwa hizo petrol station yenye mko nazo. Tunajua kuna manyumba mumenunua nje, hizo pia tutajua mumenunua na pesa kina nani. So we will put you on check. Kwa sababu mnadhani sisi ni wajinga. Sisi wajinga. And Eric Omondi will join you wherever you go, whatever you say, I'll join you. The only thing that I can't join Eric Omondi for, anasema ya kwamba counties itareduciwa up to 8. Hizo zingine zitaenda wapi? So hapo ndio mahali tu sielewani na Eric Omondi. Sijui mimi ndio sielewi chenye anasema, lakini hapo ndio bado sija understand. So Eric Omondi mimi namwambia I'm joining you hands 100%. Ama viongozi wanatupima akili, wanakula pesa zetu then wanatudharau. Madharau yao iko at a high level. Therefore tunasema Ruto, wewe jipange kweli kweli, kwa sababu we are at war. And this war, you know, when a soldier ameenda vita, huyu soldier ata make sure amepigana, hata kama amekufa atakufa na wengi na wengine. Pia sisi tutatoka kwa vita tupigane. Tukikufa ni sawa, tukibaki pia ni sawa, tutapata liberation. So hiyo ndio kitu tunataka kama mavijana wadogo wadogo. Hatutaki kukua umaskini, hiyo mambo ya umaskini imetutosha. So wacha pia sisi tupiganie nchi yetu, tukue tajiri au matajiri wakuwe maskini, wasikie venye umaskini na test. Juu sisi tumechoka na umaskini. Tumechoka sana. Tumechoka sana. So mimi nawaambia tu guys, musubscribe, mushare, comment and like.